Kote. Sio Konte, Musa Bala Kote.
Kote.
Utakapomuona wewe ni Kote. Kwa hiyo msiharibu majina ya watoto watu. Watu wamezoea majina yao safi, nyinyi kama hamwezi kutamka tuwafundishe majina yao. Tunakwenda kuwatikisa watu wanaopenda kuiga Yanga anafanya nini msimu huu. Ndio lengo letu Yanga Africans.
Kumaanisha mtani wako unaenda kumtikisa.
Mtani hajawahi kukaa vizuri.
Unafikiri Simba wanafeli wapi haswa?
Safi kabisa. Simba anakofeli viongozi wao kuwa waongo na kuigiza. Sio vizuri. Kiongozi unapokuwa muongo umwamanishi ukweli mshabiki wako au mwanachama wako, maana yake wanamfanya ayumbe. Leo hii muulize mwana Simba yote, mchezaji gani ambao ana asilimia 100 mshamchukua? Hawamjui. Asilimia 100. Wangapi wanasema kutoka Dubai. Hapa nani kamchukua? Sisi tunawaambia hapa tuna nani, tuna nani, tuna nani kuelekea msimu ujao. Hatukwami, tunashindwa nini? Kwa hiyo wana Simba wakae wajipange, wafahamu kabisa sisi Yanga mpinzani wetu msimu ujao labda Singida.
Young Africans msimu
Ndio mpinzani wetu kuanzia msimu ujao. Tunaangalia aina ya usajili
ambao wanaofanya Singida.
Simba wanakusanya vikundi vya watu. Msimu uliopita kusanya watu. Sawa, kasema ana watu vijana. Kamaliza vijana, kachukua hata kombe moja alichukua. Hata la kahawa, hata kombe la chao hakuna. Wana moja tu hii. Wana kombe hili la Kisugu peke yake.
Moja. Kombe la mikoa Kisugu.
Na tumewaambia hivi, wenye dhamana ya kumiliki vikombe ni Yanga Afrika. Tunahitaji mamlaka kumilikisha vikombe, wachukue ile kombe letu kwa mashindano ya Yanga walihifadhi.
Inasemekana Mohamed Hussein Tshabalala tayari ameshamwaga wino kunako Young Africans. Unafikiri ni usajili bora ambao umefanyika ndani ya Young Africans?
Kwetu sisi ni usajili bora sana. Kwa sababu Tshabalala alihitaji muda mrefu sana kuja kutumikia Yanga Afrika. Alihitaji na sisi tumhitaji. Ila kwa sababu mazingira tunasema bado kwanza ngoja aive. Kama unafahamu Simba si ni akademi yetu. Simba ni akademi yetu. Mtu anapoiva sana ndio sasa unamleta katika Yanga Afrika. Kwa hiyo tumegundua sasa Tshabalala amewiva, anahitaji kuihudumia Yanga Afrika. Kwa hiyo sasa ndio wakati sahihi Tshabalala kuihudumia Yanga Afrika.
Ni wakati
Kwa hiyo sio tetesi, sio kujimwamba fai, ni sehemu sahihi anapokwenda Tshabalala kuitumikia Yanga Afrika. Ukitegemea kwamba Yanga Afrika na Tshabalala, Tshabalala vinasaba vya Yanga unajua. Tshabalala kuanzia uzazi wake. Akina Zimbwe wale, akina Zimbwe. Akina Zimbwe wale. Hii nitakupa sinda kufa kodi zingine kwa wakati mwingine. Akina Zimbwe. Kwa ule utumbo kitovu cha yule Tshabalala kipo Yanga Afrika. Kwa hiyo lazima aje kumalizie kitovu ambacho baba zake au wazazi wake waliwahi kupita eneo hilo. Kwa hiyo Zimbwe kuja Yanga Afrika amekuja kutimiliza kile ambacho wenzake au ndugu zake walipita Yanga Afrika. Lazima acheze Yanga msimu ujao. Huyo ni Said Zimbwe.
Young Africans msimu unaofuata wanaenda kushiriki sasa katika klabu bingwa barani Afrika. Namna ambavyo unavyozitazama sajili, unaona Young Africans wakifika sehemu kubwa?
Na ndio maana tumefanya usajili mkubwa sana. Nimekwambia tangu awali tumefanya usajili si wa nyumbani hapa. Huu nyumbani tulishasahau. Tunahitaji kufanya makubwa zaidi Champions League. Kule na ambako tutawaonyesha thamani ya Yanga Afrika, thamani ya Engineer Hersi, thamani ya GSM, lakini thamani ya wachezaji wetu ni kule kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo tumefanya usajili ambao unakwenda kutufikisha kama sio nusu finali, basi finali kuchukua kombe lenyewe. Huo ndio usajili ambao tunahitaji sisi.
Young Africans msimu ujao inaenda kufika finali.
Nasema hivi, kama sio nusu finali.
Lakini unaweza ukasajili lakini sajili zisiende
Nasema hivi, hii ishike. Nimeshakwambia kama sio nusu finali, Yanga Africa anacheza finali.
Jeuli hiyo unaitolea wapi?
Jeuli hiyo inatokana na usajili ulionao, uwekezaji ulionao, lakini uongozi bora ambao unasimamia haki na kweli ya wachezaji timu. Hiyo inanipa nguvu ya kujua timu yangu inapoelekea, sio kijenga jenga. Yule Engineer Hersi ni gaidi wa mpira.
Gaidi.
Gaidi wa mpira. Anapokuwa na vision yake ni lazima asimamie. Ni mtu ambaye anaweza kusimamia maamuzi yake na kile. Wewe unamwacha Aucho, unamwacha Chama ambao watu walikuwa wanalia hawalali, Chama, Chama, unamwacha. Unamwacha Aziz Ki. Ogopi. Unategemea nini kama mtu huyo anamwacha mali kama hii ambaye kwa tena katika Aziz Ki anaachwa msimu unakwisha. Haujaisha vizuri. Bado ni mtu anaachwa. Chama yule pale nene tusalimie ndugu yangu. Aucho huyu hapo ambao watu wanaogopa, watu wanaondoka. Umeelewa? Kwa hiyo tunahitaji kuweka watu ambao watajiuliza kama aliyeondoka alikuwa anajua namna ina thamani kubwa ile pale. Why mimi niwe kwenda kufanya hapa nikafanya nini? Kwa hiyo anayekuja lazima akatambue thamani yake na Yanga Afrika.
Young Africans inafanikiwa wapi katika sajili zake?
Yanga Kwa hiyo unasema rudia?
Tofauti na timu nyingine. Young Africans inafanikiwa wapi katika sajili zake tofauti na timu nyingine?
Yanga anapofanikiwa Yanga kwa usajili wake, kwanza Yanga anaanza usajili wakati msimu unaanza.
Ligi inapoanza, engineer anatafuta watu pale. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni rahisi kumfuatilia mchezaji mpaka mwisho wa msimu akajua uwezo na ubora wa mchezaji ambaye anamhitaji. Hao wengine msimu kishaisha ndio wanakutafutana nani nani alikuwa bora wakati watu washawahi. Kwa kitendo cha kuandaa mapema usajili wako ndio kinakufanya wewe uwe na uhakika wa kumpata mchezaji mzuri na kwenda kwa mafanikio hapo. Kwa hiyo hicho kitengo hicho kwanza cha kusajili au kukagua mapema wakati msimu unaendelea ni rahisi kukufanya wewe kupata nafasi kwamba engineer wapi anapofaulu kwenye usajili wake. Kwa hiyo usajili anaofanya engineer kutokana na kufuatilia kwake na anayempointi anakuwa anampointi mtu sahihi kwa sababu amemwangalia kwa muda mrefu. Tunachowaambia dua wachezaji wetu ambao wanakwenda kwa usajili wetu, Mwenyezi Mungu awape baraka katika ardhi hii wakaperform. Katika ardhi hii, maana unaweza ukamchukua mtu alafu baadaye akashindwa kuperform kutokana na aina ya mazingira ya nchi kama. Kwa hiyo tunawaombea dua ile performance yao walionayo huko mpaka wanakuja kutumikia Yanga Afrika, basi hapo Mungu akajalia wakasimame na kutumikia Yanga Afrika. Na ambapo tunaamini kabisa kwa asilimia zote Yanga tuna mtu kuambia sisi Yanga tuna viongozi wa kumwambia mchezaji hapa bado hujafika kiwango. Kweli unacheza mpira lakini bado hujatufurahisha. Mimi ninavyokujua wewe kote bado hujafika kiwango chako. Kwa mchezaji anaongeza hari na kujua bado kumbe ninachokifanya nifanye zaidi. Lakini wale wenzetu wengine wale wanamuogopa mchezaji.
Kwa kumaanisha mtani wako azungumzi na
Hawezi, ana nafasi wapi? Madeni kesho kama huko anadaiwa. Unamwambia nini mchezaji? Mchezaji umeshampa haki yake yote. Hadai. Yaani unamdai wewe fani yake. Lazima utakuwa na nguvu ya kumwambia. Lakini mchezaji anakudai posho. Mchezaji anakudai fees zake za usajili. Mpaka msimu unakwisha, hana. Kwa hiyo unachukua. Kwa hiyo wewe unakwenda mazoezini, unaomba wao jamani basi kachezeni, kachezeni. Mchezaji anakuambia naongwa mimi. Na duniani kote hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya klabu. Klabu ndio inasei kwa mchezaji.
Inasemekana Young Africans mnaanza kumnyemelea Elie Mpanzu Kibisawala.
Sisi lengo letu yoyote aliye bora. Naomba unielewe hapo nimemwendesha kueleza. Yoyote aliye bora anasema Yanga Afrika. Kama tukimpata Mpanzu, very good. It's good. Kwa sababu anakuja kwa klabu bora na yeye kuandika kari yake ya mpira mpya. Mchezaji mkubwa anahitaji makombe na mataji. Yanga Afrika imeshakupa sifa tayari msimu uliopita vikombe vingapi?
5.
5. Hivi mchezaji gani wa kimataifa umwambie nenda kati ya Simba na Yanga unakwenda? Wewe unaenda wapi?
Kwenye mafanikio.
Basi ndio Yanga ya mafanikio. Kwa mchezaji yote mkubwa anayekuja kutoka kwa Yanga anahitaji mafanikio yake yaendelee. Kwa sababu Yanga ina vision, Yanga ina project ambayo hii project tunataka tufike mahali fulani. Kwa hiyo mchezaji anakuja kuangalia project hii naweza kumudu, anaingia pale. Kwa hiyo atapambana kuhakikisha project ya Yanga inakamilika kupata matokeo ambayo Yanga wanahitaji. Hiyo ndio sifa kubwa ya Yanga Africans.
Yanga Engineer.
Hiyo ndio Yanga Engineer, Yanga GSM, Yanga ya wananchi. Hii tunawaambia watu wajipange sana msimu ujao. Tumesikia wenzetu wa Azam, wajomba zao watu wanaibenge, sio? Sisi huku tumesikia kuna mwingine kuna Gamondi. Sawa. Tunachowaambia wakajipange. Ibenge kaja kumaliza kali yake mjini, hana sifa tena, kapoteza.
Uwezo wake umekwisha.
Yule bwana Gamondi, yule kashakuwa Mdaslam. Nafikiri yule Mdaslam.
Mtoto wa Dar.
Mtoto wa Dar, maana yake njuruku za nyuma zile zinakwenda kwa Coast wa Singida. Kwa sisi tunakwenda msimamo wetu mmoja tu. Yanga Afrika. Yule mtoto anayekuja, yule kocha, mzungu ana nywele nyeusi. Mzungu ana nywele nyeusi. Nywele zake nyeupe, mambo yake ni meupe. Yanga ni nyeupe. Yanga ni bingwa msimu ujao tena.
Shukrani sana.
Back to back. You are welcome.
Asante sana.
Asante sana.